Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, naomba kujua hivi ni kweli ya kwamba watu waovu zaidi ni mabachela? Taban, kuna hadithi ambayo kwamba ipo katika Musnad wa Ahmad bin Hanbal ambayo kwamba inasema shirarukum uzabukum wa aradhilu mautakum uzabukum, ya kwamba watu waovu zaidi katika yenu nyinyi ni wale mabachela, na wafu ambao kwamba wanakufa mauti mbaya kabisa ni wale mabachela. Hadithi hii ni kiufupi tu na hadithi ambayo kwamba ni dhaifu, la yasihu ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo tukishafahamu kwamba hadithi hii ni dhaifu, maana yake na natija yake pia ni batil. Si sawa kwamba watu waovu zaidi mabachela, la, hicho sio kipimo cha ucha Mungu na ubora na kutokuwa na ubora, la, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'an Al-Karim, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu zaidi wenu mbele Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba ni mcha Mungu zaidi. Sio kwamba yule mwenye kuoa yule mwenye mke ndio mtu mtukufu zaidi, la. Angawa hatukatai sunna ya kuoa, kuoa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini si sawa kwamba watu ambao kwamba hawajaoa ndio watu waovu zaidi, la, hadithi ni dhaifu. Ala fikra, wako wanaozuoni ambao kwamba waliishi maisha yao yote kwa ajili ya ilmu tu, wala hawakuoa. Mfano kina Alimamu Nawawi, imamu mkubwa huyu hakuoa. Sasa je, lao ingelikuwa mabachela ndo watu waovu zaidi, kwa nini huyu imamu na ni imamu twamfuata yeye hakuoa? Lakini pia wako kina Alimamu Zamakhshari, imamu mkubwa huyo wa lugha na tafsiri, pia hakuoa. Lakini si hivyo tu, wako pia hata katika Mujassima kina Ibn Taymiyyah pia hawakuoa. Lakini pia hata hapa Tanzania wako ulamai wakubwa ambao kwamba hawakuoa. Sheikh Ahmad Haidari Mwenye Mvua, ambao kwamba alikuwa pale msikiti wa Mwenye Kheri, huyu pia amekufa karibuni hivi, hakuoa pia. Na wako mashekhe pia ulamai wakubwa ambao kwamba wako sasa wako hai ambao kwamba hawajaoa. Sasa tujui kwamba wataendelea hivyo mpaka akhir al-umri, lakini wako wengine wako mwisho mwisho wa umri kabisa na hawana wake. Kwa hivyo hili si la sawa, kama ilivyokuwa pia ile hadithi ambayo kwamba yasema man tazawaja faqad ahraza shatra dinihi falyattaqillaha fi shatri al-akhar, kwamba mwenye kuoa huyo amemiliki kashashika tayari nusu ya dini, basi amche Mwenyezi Mungu katika nusu iliyobaki. La, hadithi pia ni dhaifu, iko na makali ndani yake, kwa sababu sisi tufahamu dini ni moja tu, hakuna dini ya ad-dinu la yatajaza. Hakuna kwamba huyu ana nusu ya dini kisha dini yake yakamilishwa na kuoa, hakuna masala hayo. Dini mmoja tu, mwenye mtu akishaingia katika dini, katika Uislamu, basi ameingia katika Uislamu mutlaqan, ameingia katika dini kamili. Lakini masala sijui kuna dini nusu kisha ukioa ndo dini inakamilika, la, hadithi ni dhaifu pia. Hadithi hii pia ni la yasihu ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ala fikra, imekuwa sasa ni kama nyimbo, shirarukum uzabukum, kila sehemu utasikia shirarukum uzabukum. Watu hata watafakari maana na fiqhi iliyoko katika hii hadithi. Je, inatabikiana na waqi wa sheria? Je, inatabikiana kadha qawanin? Nilikuwa sehemu moja karibuni hivi katika pahali munasaba miongoni mwa munasabati, basi ikakimiwa swala, ilikuwa ni salati dhuhuri ama asri, Allahu a'lam. Ilipokimiwa swala, watu wakataka mimi niswalisha, lakini mimi nikarudi nyuma nikamtanguliza mmoja katika watu ambao kwamba tulikuwa tumeambatana nao. Basi baada ya swala tukamaliza kuswali, tukawa katika jalsa tumeketi. Mmoja katika wale wenyeji wetu ni shekhe naye ambaye kwamba ni mwenyeji wetu pale, akawa yuauliza, vipi, Je, wewe umeingia katika chama? Nikamwambia mimi sijaingia katika chama bado. Akasema basi wewe ni mwanachuoni bwana, ndio manake kumbe hukutuswalisha bwana, kwa sababu ingekuwa ni balaa, kwa sababu sisi tofahamu kwamba shirarukum uzabukum bwana. Sasa kwa kweli yale maneno sikuyafurahia, lakini nikataka kumpa lake, lakini nikasema si uzuri, sisi huku ni wageni na nini, inawezekana huyu mtu haelewi, maskini ya Mungu hajui kwamba hadithi hii ni dhaifu na nini, lakini nitaka kumpa lake pale pale, lakini nikamstiri. Lakini nalolisema ni kwamba shirarukum uzabukum ni hadithi ambayo kwamba si sawa. Mtu kama hakuingia kwenye chama au ameingia kwenye chama si kipimo cha kwamba yeye ndio mtu mbora. La, inna akramakum indallahi atqakum. Kuna majicho ya wanawake watatu wanne, lakini ni maovu makubwa shekh, hayana mbele wala nyuma, hayana swala, hayana lolote, hayana lolote. Kwa hivyo hayo nayo ni katika, itakuwa ameingia katika khairia. Na kuna watu hawana wake, lakini ni watu wamenyoka sawa sawa, hawana mambo ya kishenzi, hawana mambo ya hovyo. Kwa hivyo vipimo ni hivyo, sio tunashambuliana na maneno. Mara nyingine tena unakuta katika majalisi ama mtu akutupia neno aone jokes, lakini maneno mengine huwa yanajeruhi mtu, audhika, lakini hasemi tu, lakini si uzuri maana yake kutupiana maneno kama hayo. Alhasili, huu ndo mukhtasari wa jawabu la suala hili ambalo kwamba tuliulizwa. Hadithi shirarukum uzabukum ni dhaifu, radhilu mautakum uzabukum, na hadithi ndefu taban, lakini hiki ni kipande tu ambacho kwamba husomwa sana. Na ile hadithi kwamba man tazawaja faqad hafidha shatra dinihi pia ni dhaif batil, la siha ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum.